Hello, hello guys. Good morning, good evening or good afternoon, wherever you are watching from. Ita depend ni saa ngapi ama uko maeneo gani. Yes. Na to my loyal fans, big up. Then if you're new here, consider subscribing. To the returning subscribers, thank you so much. Guys, leo ni furaha kubwa na hata si leo, ni kitu ilisha happen. Ni furaha kubwa upande wa Senior Dave team na Senior Dave fans. But sasa kuna shida mahali ni sasa sijui Bravo tutamwambia aje. Atajua analia baba ama hata atambui baba, yeye anatambua mambo zake. Cause sasa saa hii guys, you can imagine huyo ni Bravo ameshikwa. Bravo ameshikwa mara ya pili. Kumbuka mara ya kwanza aliponyoka. Sasa saa hii ameshikwa mara ya pili. Guys, ni aibu iliyoje. Kitu ya kwanza mimi hata simhurumii cause mshahara wa mauti ni mshahara wa dhambi ni mauti. Bravo mwenyewe akajifanya mwerevu kabisa, mtu angemuongelesha, akafanya venye alifanya. Sasa hata kule kwenye ameshikwa guys, ni interior huko, hata huwezi jua ni wapi. Sasa yeye na akili yake anajua anawindwa ama anatafutwa, juu yeye mwenyewe anajua ako na maadui, so Senior Dave team ni maadui wake, anajua kuna watu wanawindana na yeye. Sasa unapokea tu simu ati niko mahali fulani come, alafu anakuja aje? I thought amelearn, ama akili ilikuwa inamwambia kule ni mafichoni, then hawawezi jua kule aliko. Bahati nzuri ule msichana, unajua wakati alifunga Elvis na Champe hakujua kuwa wakienda kuombewa watakumbuka those places, kumaanisha ni mjinga hata hajahamisha kina Charles, kumaanisha hata Charles kutafutwa watapatikana kwa haraka. Guys, mi siogopi kwa sababu nasema hivyo, najua Bravo alishashikwa na kushikwa jana na kushikwa juzi, alishashikwa na ni yeye mwenyewe amepeana nani? Charles. Mjua kwangi mwepesi, but ndiye apeane, kumaanisha Freddy alikuwa na kazi ngumu. Freddy alikuwa na kazi ngumu sana. Ndiye apeane Charles na Ibrahim, amefanya a lot of work. Huyo jamani gaidi nasikiangi. Mnakumbuka last time aliekewa mawe kwa kifua, hakuwahi ongea. Akaangishwa kwa mti juu akatandikwa, hakuwahi ongea, hakuwahi sema ukweli. Alikuwa anasema tu Kenya is a village, kuna watu wako majuu, na hakuwahi reveal. Aliamua kufa peke yake. Then the funny thing, Bravo mwenyewe watu wote walikuwa wanamsupport kutoka majuu, hana watu wote walikuwa na, unajua wakati wali expose hii kitu kwa kamera guys, I think wale sponsors wake waliogopa, maana waliona hii kitu imeanza kunini kusambaa kwenye mtandao, basi watanaswa, ilibidi waondoke. That's why unaona Bravo amekuwa akilalamika, anadai Babu 15 million na hizo 15 million Babu ampatii. Anasema kuwa aliuza vitu zake, akauza sijui hoteli, akauza nini, kumaanisha hata kuna boards kadhaa zimeuzwa. Maana kuna ingine ilikuwa pale, mlisikia akiambia ule msichana akisema iko pale mpaka akuja afanye nini, alipe pesa, alipe deni, na akilipa deni ndiye atatoa ile board pale, ule demu mlisikia akisema, kumaanisha ana pesa, amekuwa akikopa pesa akipelekea Babu. Guys, niliwaambia vizuri, hakuna siku mta make deal na mganga itafaulu, ama mtu yote anaitanishwa na ufalme wa giza, hakuna siku itafaulu. Nilijua vizuri Babu alikuwa mission, ama acha tumuite Mavingumu, cause huyo si Mavingumu guys. Niliwaambia Mavingumu ni spirit, ye huingia tu kwa watu, so huyu acha tumuite tu Babu. Huyu mzee alikuwa mission, huyu anko yake Champe alikuwa mission ya kutafuta pesa. Maana niseme hivyo, Champe wakati ya, nani, wakati Bravo, wakati Champe aliweza kuokolewa na Elvis wakaokolewa, wakarudi kwa Senior Dave team. Kuna pesa aliitisha, yes of course najua Bravo alimpatia. Mbona kama alijua wale wengine wameokolewa, kama alikuwa mzuri, alikuwa anataka kusaidia Bravo, hakukuwa after money. Kwa nini hakupatia Bravo nguvu za giza za kumkinga wasiwahi mpata, ama kama atapatikana disappear? Guys, unajua kuna hata mafans wengine walikuwa wanakuja kuniambia Doreen, kuna channel fulani, hizo channel zenye wanatumianga sijui waganga, madaktari nini nini. Kuna channel fulani waliniitisha pesa fulani, waliniitisha 20K, mwingine akaniitisha 10K, tusaidie kuanika hao watu warudishe pesa zetu, maana wameblock. Huyo mganga ukimpigia simu huwa haingii, then hiyo channel wametuhide hata kwa channel. Mimi siwezi enda huko, mnataka kunipiganisha na channels zingine. Mimi sijui ilikuwaje. You just trust in God. Leo hii unajua ni nini? Hakuna mtu anaenda kutetea Bravo.
Kama kuna watu wangemtetea basi ni wale amekuwa akifanya kazi na wao kule, lakini sasa wale hawezi tafuta Bravo maana hawana pesa. Kama Bravo mwenyewe anashinda kutafuta pesa, anakopa mpaka ma girlfriend, sijui ndiye aendeleze mission. Mnaona anatoa wapi pesa? Hana pesa, sahii hana pesa. Ameshikwa kama hana pesa, ameshikwa kama hana marafiki, ameshikwa kama hana mbele wala nyuma, masponsors hawako. Guys, hey, Jesus Christ. Kama unajua uamini Mungu, umekuwa ukienda kwa waganga, muone sasa. Kuna watu walikuwa wanasema Dave, Doreen tafuta madaktari sijui nini nini msaidie Dave. Nilikuwa nawaambia mimi mwenyewe hata sijaienda kwa daktari. Sijaienda kwa mganga, hata hizo vitu sijui kama zina exist by the way. Mambo na kusema waganga na madaktari sijuangi kama wana exist, maana mimi nimelelewa kwa kanisa. Niambie mambo na kuintercede vitu kama hizo. Kukuwa intercessor, maybe prayer warrior. Tutaenda church tuombe, but sasa vitu zingine mimi sijui. Sasa guys, penye imefika, woye na mhurumia, mkae mkijua wakati Bravo amefika kwa mikono ya nani ya Apostle wakiwa na Fred, hakuna kitu anaenda kufanyiwa, hakuna, hawatamfanyia kitu mbaya. Sema tu Fred atamwadhibu kiserikali. Then sasa kuna Apostle ameokoka by fire by force. Niliwaambia vizuri, mkae mkijua wakati hawa watu wanaenda kutoka Zanzibar watakuja wakiwa wengi, walienda wakiwa wachache, na wakati wanaenda kutoka kule watatoka kule kama wamejaa, watakuja wamebebana. Maana hata Bravo inafaa kombolewe, Bravo inafaa ombewe, that spirit ifukuzwe iende. Maana wakiacha Bravo vile hivyo vivyo hivyo pia atarudi kule. Mnajua hata kama unajua kama mtu ako tu na ile spirit ya kuenda kwa waganga, hata kama watamaliza mavi ngumu, bado kama ile spirit itakuwa ndani ya Bravo, still ataenda kutafuta mganga mwingine. So ndio wamalize hiyo kitu, lazima afanyiwe deliverance kule juu Apostle amekuwa akipata mtu. Uliona hata ule bibi yake Bravo, acha tumuite girlfriend. Girlfriend ya Bravo mliona alifanywa aliombewa sala ya toba, mliona pale kwa beach. So niambie Bravo atatoka huko. Kuna watu wana expect wanasema ukishika Bravo huwa nyonga, sijui mfanyie nini. Bravo anyongwi. Ni yeye aombewe alafu akuja okoke. Alafu sasa Fred ndiye atajua atampeleka wapi kutoka hapo. Fred kazi yake si kuua. That's why amekuwa akipiga watu rubber bullets. Na mnajua hivyo hata kule Malindi. Na angekuwa kuua basi angeua Bravo kitambo. Guys, mumeamini kuna nguvu kwa Mungu peke yake, kwa waganga hakuna nguvu. Saizi you can imagine Bravo saizi hana pesa, hana chochote na ameshikwa. Niambie hata kama atatoka ndani, anaenda kufanya aje kesi na mganga? Kitu ya kwanza atapata wapi we mganga? Babu atampata wapi? Aya, wataenda kupigana aje? Vita vya kimwili, ule mwingine ni ule vita vya giza vya kiroho. Ye mwenyewe ako tu, hajaipewa nguvu, hajaipewa kinga, yuko tu. Then amefanyiwa deliverance. Niambie zile 15 million zenye amekuwa kidai babu, anaenda kumdai aje? Hizo zimepotea na zimekunywa maji, hata impatia. Na hata kama atakuwa ameokoka, hakuna venye utashtaki mganga eti alibaki na pesa zangu. No, hiyo nayo ni impossible. 'Cause hata sheria yenyewe huwa ideal na waganga. Sheria ideal na uchawi. Ukisikia mambo mahali kuna uchawi wanasema no, include nini church. Hapo ita kanisa muende. Sisi mambo na hakuna hata vitu na mambo na kusema ati oh sijui kutakuwa na mtu mganga mahali ameenda kushikwa na askari, mmeiona? Hakuna. So kuanzia leo Bravo anarudi nyumbani na anaenda kukuwa mtu wa mkono kama kawaida. Kumbukeni Champe alikuanga na pesa na Champe alikuwa na 7 million. Mnakumbuka akidaiwanga 7 million ati Bravo anamtafuta anamdai 7 million. Leo hii Champe hana hata 10 bob. Mimi nashindwa zile pesa huenda wapi? Guys, wakati wameshika Bravo, mmejiuliza babu yuko wapi na babu anafanya nini? Nimesema mnialau nimuite babu, maana huyo si mavingumu guys. I told you mavingumu ni spirit, maana ameonekana kwa mili mingi sana. Ni spirit. Wakati mambo inakuwa ngumu, akijua anataka kuangamizwa, atolewe, watoe ile soul yake ile chafu. Akiona kumeshikana, huwa anaondoka kwa ule mwili. Hiyo spirit huwa inaondoka, inaenda kwa mtu mwingine. Yaani hataki kuondoka, hataki ku. Ndio unaonanga wanasema they don't die. If they die they don't decompose. Unaona? Sasa wakiona hiyo spirit ya mavingumu, ikiona pastor amezidisha moto, huwa anahepa, anatoka, that spirit inaondoka, inaacha ule mtu akiwa hivyo. That's why unaona hata babu mara mingi hajakuwa na nguvu sana. Yaani hata wakati alienda, yani kuna nguvu alibaki naye kidogo, lakini nguvu zote zilienda na ile spirit ile ya mganga. So hata kama ni kuanza kazi ingine, Babu itabidi tena arudi kwa mganga, ama hiyo spirit itangoja mambo itulie juu wanajua Apostle Joshua ni nani, alafu tena ndio itarudi. Na mkiangalia huyo ndugu ya mganga, ndugu ya ule mzee, huyo anko ya Champe, ule ndugu yake, mliona wakati aliombewa that spirit ili left. So guys, mission mkae mkijua sasa mission imefika 80%. Charles akipatikana ni hivyo, na I think Charles si eti ako vibaya sana ama Ibrahim ako vibaya sana, kwa sababu nasema aje, kitu nasema hivyo basi, huyu mganga angekuwa anafanya kazi kwa bidii, wangekuwa alisha sacrifice kina Champe, kina Elvis wakati walijua anaenda kukuwa rescued, wangekuwa sha sacrifice Ibrahim. But yule mganga juu alikuwa after pesa, amekuwa akiwahifadhi vizuri tu, tena ajai wafanyia vitu mbaya. Hata Champe muona hana alama, ameokolewa akiwa salama. Kumaanisha nini? Huyu mganga alikuwa after money. Aya, wakati pesa zimeisha akaachilia Bravo. Mnakumbuka vizuri mganga alisema aje? Bravo umenipiga mimi. Mnakumbuka pale Bravo akitandika mganga? Niliwaambia vizuri it's a setup. Hiyo ni setup, mganga alitumwa na Mavingumu, nenda pale, kaa pale akutandike. Wakati atakutandika ikuwe ni kama ni grudge, alafu mwachilie. Sasa ndiye asiai kulaumu, ikuwe ni kama ni revenge. Ni kwa nini akakupiga? Hmm? Sasa itakuwa like hata kama ataachiliwa mara ingine maybe akirudi huko mganga atamwambia ulinichapa nikakuachia nguo zangu nikakwambia wacha tuone. By the way, immediately mganga ali left, hatujui alienda kufanya nini, na I think the following day ndio Bravo alishikwa. Bado mnaamini waganga? Kwa wale ambao mnaamini waganga na madaktari, hello, siko ubaya by the way. I think kwa wale ambao mna watch hii kitu, msikuwe mna watch tu juu ya entertainment. Sometimes watch, mna learn lessons, lessons mingi ziko kwa hizi vitu. Sometimes spiritually, physically, mambo na maisha sana sana. Wewe learn, umelearn nini? That's why unaona hata kuna watu wengine tangu hii kitu ianze, kuna vitu hawakumbuki. Hata ukiwakumbusha ndio wanasema oh, uko na memory nzuri, hawakumbuki juu hawashikangi, wana watch tu just for entertainment. Guys, ukiwatch jifunze vitu zingine, wachana na mambo na uganga. Bravo amepoteza kila kitu. Leo hii anaenda jela kukufia huko, nani atamtoa? Hana pesa, hana nini, hana rafiki. Anyway guys, mshinde salama, mkuwe na siku njema. Thank you so much. Bye bye.